Ndugu zangu katika imani, wallahu jalla wa ala, Mwenyezi Mungu aliyetukuka, akhbara, ametoa habari, annahu yarda liibadihi al-imana, ya kwamba anaridhia kwa waja wake kumwamini yeye. Pindi mwanadamu anapokuwa amemwamini Allah, Mwenyezi Mungu anakuwa radhi na yule ambaye amemwamini Allah. Wala yarda lahumul kufra, na wala Mwenyezi Mungu haridhii kwa wanadamu ukafiri. Unaposema ya kwamba Mwenyezi Mungu ameridhika na ule ushirikina wanaofanya wale washirikina, hii inamaanisha ya kwamba Mwenyezi Mungu anawapenda washirikina, na Mwenyezi Mungu anatangaza wazi hawapendi washirikina wala hawapendi wale wenye kuyafanya mambo machafu. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, in takfuru, pindi mtakapoamua nyinyi wanadamu kumkufuru Mwenyezi Mungu na kuyafanya mambo machafu, fa inna Allaha ghaniyun ankum, hakika ya Mwenyezi Mungu anajitosheleza kwenu nyinyi. Maana yake Mwenyezi Mungu hahitaji msaada wa mwanadamu yoyote, hahitaji msaada wa kiumbe chochote. Lau sisi wanadamu tukasimama kidete ulimwengu mzima tukawa tunamwabudu Allah, hakuna mwenye kumshirikisha, kila mmoja ni muwahid, anampwekesha Mwenyezi Mungu jalla fi'ula, hatuwezi kumzidishia Allah kwenye ufalme wake chochote. Na lau sisi wanadamu ulimwengu mzima tukaamua kumuasi Allah jalla fi'ula, tukaenda kinyume na maamrisho yake, tukaenda kinyume na makatazo yake, basi wallahi yale maasi tunayoyafanya hatumpunguzii Mwenyezi Mungu chochote kwenye ufalme wake. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema in takfuru, mtakapoamua kufanya kufuru, mtakapoamua kufanya ukafiri na maasi, fa inna Allaha ghaniyun ankum, hakika ya Mwenyezi Mungu anajitosheleza kwenu nyinyi, hana chochote anachokihitaji kwa mwanadamu, kwa kiumbe chochote. Wala yarda liibadihi al-kufra, na vile vile haridhii kwa viumbe vyake, kwa waja wake ukafiri. Wa in tashkuru yardahu lakum, na enyi wanadamu mtakapoamua kurudisha shukurani kwa Allah, mkafanya ibada, mkatekeleza maamrisho ya Allah na mkakatazika na makatazo ya Allah, Mwenyezi Mungu atakuwa radhi na nyinyi. Kaangalie Suratu Zumar aya nambari 7. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, kaifa yazumu al-kafiru, vipi anaweza kudhania huyu kafiri anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu radhiya minhu al-kufra, ameridhia kutoka kwake ule ukafiri na ule uchafu anaofanya. Wa kaifa yazumu al-asi, na vipi anaweza kudhania yule mwenye kuyafanya makosa na maasi, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu jalla wa ala ahabba minhu al-ma'siyata, kwamba amependa kutoka kwake yale maasi anayoyafanya. Ma hadha illa ifkun muftara, haikuwa hii fikra isipokuwa ni uongo ambao kwamba uliozushwa na watu kama hawa.